Chonchu simuibe huyo kuku wangu wa Idi. Haya.
Makosa yangu nimekubali.
Nyie kama kaka mkulu wa familia ino nolonga ivino kufurahishwa na ubozi tundile gwe tabu konzolomoka choni konengeneka choni na gwe mke wa munu gwe.
Tena mwambie ajitetee. Nimemkuta kabisa anatoka gesti. Jitetee. Jitetee.
Haya, na kitu gani? Gesi na ulifuata nini? Ulifuata nini? Kama sio umbea kitu gani? Wewe mwanaume mzima umeshinda unisubiri mimi si mkeo au nani? Mimi jirani. Yaani mimi kudanga mara moja ndio imekuwa sababu eh. Ndio naanza kuongea ongea. Kwanza mwanaume gani? Wachi hela, wachi nini? Mimi nitafanyaje? Nimedanga ndio mara moja. Mwanaume gani mshenzi wa mjarana eh? Mambo mangapi wewe unafanya? Kwanza mimi nishai kumfumania huyu, nishai kukuta message ya ovyo ovyo, nishai kukuta yani. Mwanaume gani wewe nikuvumilie vipi? Mimi la kwangu tu ila moja leo nimekopo.
Tuondoke nyumbani.
Mume wangu leo uko na kisamvu.
Haya, hapo kikilala hiko ndio kitamu kweli.
Hatari huyu aagi leo.
Mama. Mama, mama mama. Nikupe ubuyu.
Ubuyu?
Ndio.
Nipe ubuyu.
Unaona jana ulipoondoka? Baba anamvua dada Mwajuma nguo afu kwa mta.
Wewe mtoto wewe kome. Mambo yangu kuzungumza zungumza.
Nyamaza, nyamaza. Ehe, Chenjeu. Alipomaliza kumvua dada Mwajuma alimfanya nini?
Nakwambia alimfanya kama alivyokufanya baba Shabani juzi.